Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Dr. Mathew kama nilivyotambulishwa hapo awali, ni mwanaharakati wa afya ya binadamu hapa Tanzania na niko hapa jijini Dodoma. Napatikana Deka Polikliniki muda wote kila siku. Kwanza kabisa niwapongeze kwa kuchukua nafasi hii kuwaelimisha wananchi wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla. Sasa hivi kumekuwa na sintofahamu miongoni mwa wananchi kuhusu milipuko ya haya magonjwa ya mfumo wa upumuaji. Na hii sintofahamu si Dodoma tu, ni nchi nzima. Kumekuwa na hii sintofahamu na haijaanza leo. Toka mwezi wa 10 huko kumekuwa na hiyo sintofahamu. Sisi ambao tuko maeneo ya tiba tunaona hayo mambo hayo, na sintofahamu sasa imekuja tena kuongezeka baada ya lile tangazo kuenea kwa wananchi kwamba kuna ongezeko la visa vya mafua, ongezeko la uviko na magonjwa mengine ya mfumo wa upumuaji. Sasa hali kama hiyo imeleta sintofahamu kwa wananchi. Sasa kupitia AFM niwaambie tu wananchi tu ya kwamba wasiwe na hofu wala wasiogope chochote kuhusu hii milipuko hii hapa. Wajue ya kwamba kila mwaka kuanzia mwezi wa 10 wa 11 mpaka mwezi wa 3 kuna kuwepo na milipuko ya matatizo ya mfumo wa upumuaji. Kwa maana virusi wa mfumo wa upumuaji huwa wanabadilika, wanazaliana kwa wingi ikifika misimu ya baridi. Misimu ya baridi, hizi mvua mvua hizi hapa. Kwa hiyo tunatarajia ongezeko la visa vya mafua, ongezeko la visa vya kukohoa, ongezeko la watu kubanwa vifua kwa watu ambao wana kinga ambayo si kinga thabiti. Kwa hiyo mambo kama haya si mambo mageni, si mambo mapya miongoni mwa wananchi. Ni mambo ambayo kila mwaka yanatokea. Hata corona hii COVID-19 si jambo geni na ni magonjwa ya kawaida, ni matatizo ya mfumo wa upumuaji kama yalivyo matatizo mengine. Ni matatizo yaletayo mafua, vikohozi, homa kama ilivyo matatizo mengine. Kwa hiyo jina COVID lisiwatishe wananchi, lisiwape hofu kubwa sana kiasi kwamba ni kitu kikubwa sana ambacho kinatisha. Na niwaambie tu toka COVID-19 au uviko ilipotangazwa hapa nchini au toka imeanza duniani, haijawahi kuondoka. COVID haijawahi kuisha hata hapa nchini Tanzania. Tuko nayo toka 2019 na inaendelea. Kwa hiyo wananchi, kinachowasumbua sasa hivi ni hofu kubwa. Wanaogopa kwa sababu mambo yale yaliyotokea kule nyuma kule, kwa sababu yalisemwa mengi sana. Watu wengi sana walipata hofu, wakapata yale matatizo. Kwa hiyo bado yale makovu ya taarifa za uviko 19 yako miongoni mwa raia. Kwa hiyo wanaposikia tena COVID sasa hivi wanapaniki sana. Lakini niwaambie tu ya kwamba COVID haijawahi kuondoka, tunaishi nayo na tutaishi nayo mpaka mwisho wa dunia. Na COVID sio virusi vya juzi, ni virusi ambavyo tuko navyo toka mwaka 1960 na kitu huko, tuko navyo na vimekuwa vikibadilika badilika kila mwaka, na mabadiliko yao virusi tunayaona kwenye vipindi vya baridi, kwenye vipindi ambavyo kuna mvua mvua hivi hapa. Vipindi vya joto hao virusi wanakuwa hawana nguvu, wao hawawezi kushambulia. Kwa hiyo sasa hii maana yake ni kwamba kila mwaka kuanzia mwezi wa 10, 11 mpaka mwezi wa 2, mwezi wa 3, wananchi asilimia zaidi ya 95 watapata mafua, watapata vikohozi, watapata homa kali, mwili wote utauma, kichwa, matatizo ya tumbo kuvuruga, ambapo sasa huko mtaani watu wanadhani ni malaria, wanadhani wana typhoid, na watu wakija kliniki wanasema kwamba nina malaria, najisikia malaria au najisikia typhoid, lakini ni matatizo tu ya mfumo wa upumuaji kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa na ni mambo ya kawaida. Katika kipindi hiki hapa Huwa tunaona kuna virusi ambao ni maarufu sana ambao wanakuwa wanaongezeka sana vipindi hivi hapa, na virusi hao ni kama kirusi anaitwa influenza ambaye ni maarufu sana, anasumbua sana vipindi vya baridi. Kuna hii corona yenyewe na yenyewe inakuwa inasumbua sana vipindi vya baridi. Kuna virusi wanaitwa RSV na yenyewe pia wanakuwa wanasumbua kipindi hiki hapa. Adenovirus pia wanakuwa wanasumbua kipindi hiki hapa cha baridi. Na wananchi hawajui tu haya majina, wanaona tu wanakohoa, wanaona tu wana mafua. Tunaojua kwamba hii corona, hii influenza, hii adenovirus ni wataalamu wa afya, na wananchi kwa kuwa hawaambiwi majina sasa, kwa hiyo wanaona ni jambo la kawaida. Kwa hiyo wasiendelee kuwa na hofu, wajue tu kwamba tu ni mafua, vikohozi ambavyo ni kwa sababu ya hali ya hewa imebadilika. Na watu wafahamu tu ya kwamba miili yetu ina hali ya ujoto joto. Hata katika mfumo wa upumuaji kuna hali ya ujoto, si baridi. Sasa inapotokea sasa hewa tunayovuta ni ya baridi, sasa mfumo wa upumuaji utabadilika kwa sababu lile joto joto limeshaanza kupungua. Ndio maana utaanza kuona koo zinakauka, utaanza kuona pua zinakauka, utaanza kuona unapata mafua, unakohoa, unapata koo kereketa na kupata tonsils, kwa sababu ya sasa hewa inayopita sasa ni ya baridi, ambayo sasa inaenda kubadilisha ile hali ya ujoto ambayo ilikuwepo katika mwili. Na hao virusi sasa na wenyewe ni hivyo hivyo wanabadilika kutokana na hii hali ya hewa ya baridi.
Dr. Mathew, umezungumza wananchi wasiwe na hofu kutokana na hii hali ambayo sasa hivi tunaipitia, lakini taarifa za kitaalam zinasema COVID ipo, watu wachukue tahadhari. Unaposema kwamba wananchi wasiwe na hofu ni hali ya kawaida, na tulishuhudia kipindi kilichopita dunia na nchi yetu tumepoteza ndugu jamaa na marafiki zetu kutokana na tatizo hili la COVID-19. Ni kwa jinsi gani ambavyo wananchi wanaweza kutoondokwa na hofu hali ya kuwa wanajua athari za COVID-19, lakini ni jinsi gani kama wataalam mnaweza kuwashauri wananchi waweze kukabiliana na hii hali sasa, kwa sababu tumesema kwamba kipindi cha mwezi wa 10 kuendelea mwezi wa 11 mpaka 12 hali ya hewa inabadilika na mwili nao una change hali ya hewa, yale mazingira. Lakini mimi nitaamini vipi kwamba haya ni mazingira ya kawaida ambayo unapofika mwaka 10 mpaka 12 na kuendelea kwa hali ya hewa inabadilika kama si COVID?
Naam. Ni swali zuri sana. Kwanza ufahamu ya kwamba haya mabadiliko ya mafua, vikohozi, vifua kuuma na kadhalika si mambo mapya, ni mambo ambayo watu wanajua. Wazazi wetu, wazee wetu walikuwa wanapitia kila mwaka. Sema tu huko nyuma tu ilikuwa haitamkwi kwamba ni hii ni COVID au hii ni influenza au hii ni nini. Kilichokuwa kinawapata tu walikuwa wanapata mafua, wanakohoa, wanatumia hizi chai, vitu vya asili, hali inapita. Kwa hiyo hii hofu haikuwepo kipindi cha nyuma. Ni sasa tu kwa sababu tuna mitandao, vyombo vya habari pia vinakuwa vinaongea sana haya mambo, watu wamesikia sasa kwamba kuna mafua ambayo ni COVID, kumbe kuna mafua ambayo ni kitu fulani. Kwa hiyo wananchi wasiendelee kuwa na hofu, na niwaambie tu ndugu wasikilizaji ya kwamba kilichokuwa kinawaua watu, kilichokuwa kinaleta shida kwa watu ni hofu. Hofu ndiyo iliyokuwa inawaua watu kipindi kile ambayo sasa ilikuwa imetamkwa kwamba kuna COVID. Na hofu ukichanganya sasa na mtu mwenye mambo mengine, mtu mwenye kisukari, mtu mwenye pressure, shida za moyo, mtu mwenye pumu, yani mtu mwenye yale matatizo pia sugu ya muda mrefu katika mwili ambayo yashadhoofisha mwili na mwili hauna nguvu tena. Sasa ukiweka na hofu tena pale sasa ndio maana unakuta pressure inapanda, anapata kiharusi, anakufa. Pressure inapanda, anapata shambulio la moyo, anakufa. Sukari inapanda, anapata heart attack, anakufa. Anapata hofu, Kifua kinabana, anaishiwa pumzi, anakufa. Kwa hiyo kilichokuwa kinaua watu wengi ni matokeo yatokanayo na hofu, ndio yalileta shida sana kipindi kile. Na wananchi walivyoanza kuondoa hofu, hata yale madhara ya COVID yakapungua. Na sio kwamba sasa hivi COVID haipo, sio kwamba COVID iliisha, COVID haijawahi kuisha. COVID ilikuwepo na itakuwepo. Sema sasa watu hawana hofu. Watu hawana hofu, watu sasa wanajua namna gani ya kuishi na haya masuala, washaona ni kawaida kama ilivyo mambo mengine. Kwa hiyo hata wakati huu hapa tuliona kwamba visa vya COVID vimeongezeka, ni mambo ya takwimu tu kututahadharisha, lakini ni mambo ambayo yanatokea kila mwaka na si mambo ya ajabu. Kwa hiyo wasikilizaji wasiwe na hofu yoyote, ni mafua yale yale ambayo wamekuwa wakiyaona kila mwaka, ni yale yale tu. Haya majina yetu haya ya COVID, uviko, influenza yasiwatishe, wajue tu kwamba ni mafua na vikohozi vya kawaida.
Ni mafua na vikohozi vya kawaida. Naitwa Dr. Mathew kutoka Deka Polyclinic Dodoma, na huyu ni mdau wa afya Dodoma, lakini pia Tanzania kwa ujumla. Ni lipi swali lako kwake? Tuambie kupitia 0755096159, lakini baadaye pia tutaweza kuruhusu simu kwa maana ya kupiga hapa, ambapo kupitia 0655827709 unaweza ukapiga hapo, lakini ujumbe wako mfupi tuambie kupitia 0755096159. Lakini pia kama una swali lolote kwa dokta, pia unaweza kutuambia hapo na tutaweza kumuuliza moja kwa moja. Labda ni tahadhari zipi sasa wananchi waweze kuchukua katika kipindi hichi dokta,
Na katika kipindi hiki hapa cha hali ya hewa, kwanza kabisa nimesema kwamba kitu cha kwanza ni wananchi wasiwe na hofu. Ndio jambo la kwanza, waondoe hofu, wajue kwamba haya mambo ni yale yale ambayo yanatokea toka dunia imeanza, si mambo mapya. Cha msingi ni kujiamini na kuchukua tahadhari ambazo tumekuwa tukizisema kila siku, kwa sababu matatizo haya ya mfumo wa upumuaji ni matatizo ambayo yanaambukiza kupitia njia ya hewa. Sasa kama matatizo yanaambukiza kupitia njia ya hewa, maanake ukiwa na mtu ambaye anakohoa, ukiwa na mtu ambaye anapiga chafya, ukiwa na mtu ambaye anacheka cheka, wakati ambao sasa mlengwa ana tatizo, anaweza akamwambukiza mtu, kwa sababu unavyocheka, unavyoongea, vile vitone vitone vile huwa vinaruka kwenye njia ya hewa, mtu anaweza akavipata. Kwa hiyo matatizo haya ya mfumo wa upumuaji, wako watu ambao wanaweza wakapata shida zaidi, ambayo sasa mpaka kwa mfano kivifua kubana, homa kali, kushindwa kufanya kazi na kadhalika. Na watu hao ni wale watu ambao kinga ya mwili imeshuka, wale watu ambao kinga yao haiko imara zaidi ndio wanaopata shida sana ya mafua, vikohozi mpaka kubanwa vifua. Watu hao tunasema ni watoto, hasa watoto chini ya miaka 5. Hao tunajua kinga yao bado ni dhaifu, haina nguvu. Kwa hiyo atakapopata mafua au kikohozi itokanayo na kimelea yoyote yule, anaweza akapata madhara makubwa ikiwemo kuishiwa nguvu, kuishiwa hewa na hata kupoteza maisha.
na hata kupoteza maisha? Dokta, kuna haja ya kurudi au kuendelea kutumia barakoa katika maeneo ya mikusanyiko?
Barakoa, tunasema matumizi ya barakoa ni jambo zuri, ni jambo jema la mtu mwenye tatizo la mfumo wa upumuaji kumzuia na kumlinda ambaye ni jirani yake, kwa sababu lengo la barakoa ni ili nisikuambukize wewe. Kwa hiyo kama mimi nakohoa, nina mafua, alafu niko kwenye msongamano wa watu, kuvaa barakoa ni muhimu. Ni muhimu kwa ajili ya kuwalinda uwapendao. Lakini pia Kama wewe pia uko kwenye eneo ambalo lina watu wengi, afu unaona kuna watu wanakohoa pale, hajavaa barakoa, wewe vaa barakoa, vaa barakoa ili ujilinde wewe, usipate maambukizi. Kwa sababu elimu pia, elimu ya kumkinga pia mwenzako bado ni shida sana kwa Watanzania kwa kweli. Unamkuta mtu amekaa kwenye daladala anakohoa, hata hafuniki hata mdomo, hatumii hata kile kitambaa, anakohoa tu waziwazi. Alafu kwenye ile daladala watu ni wengi wamebanana kule. Kwa hiyo kupata maambukizi ni rahisi. Kwa hiyo kama mwenzako hachukui tahadhari, chukua tahadhari mwenyewe ya kuvaa barakoa.
Dr. Mathew, kuna umuhimu gani sasa wa watu kuendelea kupata kinga za COVID kwa maana ya kuchoma hizi sindano za kinga ya COVID kutokana na yale ambayo tuko nayo, lakini pia na ni vipi ambavyo mwananchi anatakiwa afanye ili kuweza kutambua hiki ni kifua cha kawaida, hili ni tatizo la COVID, kinga dhidi ya COVID-19.
Okay. Kinga dhidi ya COVID-19. Kwanza kabisa ule mpango ule wa chanjo ulivyokuja kipindi kile ni kwamba kwa sababu jamii iliambiwa kwamba kuna COVID, alafu ni kitu kipya, hakipo, miili haina namna ya kupambana nayo. Kwa hiyo lengo la zile chanjo ni katika kuweka kinga kwa ajili ya kudhibiti tatizo la COVID. Lakini kwa sasa tayari miili yetu ishapigana vya kutosha, ishatengeneza kinga dhidi ya COVID. Kwa hiyo miili yetu yenyewe inaweza ikapambana na haya matatizo. Wako wale watu ambao kama nilivyosema hapo awali kinga zao ziko chini, watu wenye shida za pressure, matatizo ya moyo, matatizo ya figo, kisukari, wazee, watu kama wale kama hawajapata chanjo inabidi wapate chanjo ili waweze kupata kinga. Lakini watu kama sisi vijana tuna nguvu vizuri, hatuna tumbo, tuko vizuri. Kwa hiyo masuala hayo ya nani ya chanjo tayari kinga tunayo. Kwa hiyo tunaweza tukapambana vizuri tu katika miili yetu.
Dokta, unataka kuniambia kwa wale ambao hawajapata kinga lakini ni vijana wana nguvu na afya njema, hawana sababu ya kupata hii kinga ya COVID-19?
Kwa mimi sasa, kwa mimi ninavyoona sasa, kwa sababu tayari miili yetu ishatengeneza kinga dhidi ya COVID. Na ijulikane kwamba COVID sio kwamba ni kitu ilikuwepo. Sema tu hii ya juzi COVID-19 ambayo ni kimelea cha COVID kilichobadilika ambacho hatukuwa na kinga nacho. Sasa toka 2019 mpaka sasa tayari mwili ushatengeneza immunity, kinga dhidi ya huyu kimelea. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye hauna sababu zozote ambazo zinapelekea kinga yako iwe imedhoofika, tayari una nguvu, tayari mwili unaweza ukapambana dhidi ya huyu nani, ya huyu kimelea. Na nitaeleza baadaye vitu vya kufanya ili sasa kuweza kupambana na huu uviko 19. Lakini pia ameuliza
Kuwa na vikohozi.
Ndio wanapata mafua na kikohozi, si kijijini.
si kijijini.
Kwa nini dokta?
Kwanza kabisa nimesema kwamba mafua, vikohozi, vifua kubana, hizi kuumwaumwa sana hizi ni matatizo ya watu wa mjini. Watu wa mjini ndio wanaopata hizi shida sana na ndio wanaokuja sana kliniki kwa ajili ya kutafuta tiba. Kwa nini? Watu wa mjini tumejitoa kwenye uhalisia wa maisha. Watu wa mjini kwa kuwa tuna kazi, tunavipata vihela hela kidogo, unaweza kufanya chochote. Tunadhani kwamba sasa sisi tushakuwa watu wa magharibi, yani tushakuwa wazungu yani. Maisha yetu sasa tunafanya mambo ambayo si asili yetu, si mambo yetu. Kwa hiyo sasa kutokana na sasa na mtindo wa maisha wa watu wa mijini, kinga zao zimeshuka. Watu wa mjini kinga hamna, kinga zimeshuka sana. Na kama kinga zikishuka sasa, haya magonjwa yatakuwa yanasumbua sana. Kwani wewe haujiulizi kwamba kwa nini hapa mjini ndo kuna vituo vingi vya afya? Hapa mjini ndo kuna kila kitu kiko hapa mjini hapa
Population ni kubwa pia mjini.
kuliko vijijini.
Sure.
Vijijini kuna watu wengi. Vijijini kule kuna watu wengi. Na nikwambia sasa, ukimuona mtu ambaye ni wa kijijini hawezi kuja kliniki Saa 8 usiku ana mafua au ana vikohozi. Ukimwona huyo amekuja kliniki, ujue sasa huyo anaumwa kweli.
Huyo anaumwa kweli.
Lakini
Tutarudi hapo dokta, tuna msikilizaji hapa kwenye line. Habari za asubuhi. AFM Radio, habari za asubuhi.
Dokta, pengine tusaidie kidogo kitaalamu hapa. Pengine watu wa mjini tumetoka katika ule utamaduni wetu, vyakula tunavyokula tumebweteka, ama nini ambacho kinapelekea hii hali sasa kusema kwamba watu wa mjini ndio wengi ambao wanakumbana na changamoto za mafua, kukohoa, kubanwa kifua? Ni nini ambacho kinasababisha zaidi? Tumetoka katika utamaduni wetu, vyakula tunavyokula, usasa, umjini, umagharibi.
Ni kwamba watu wa mjini yani tumetoka kwenye utamaduni ambao tulishauzoea. Yani hawa watu wa mjini tulivyokuzwa, tulivyokuwa na maisha ya sasa ni tofauti kabisa kwa watu wa mjini. Watu wa mjini tuna ule tunasema umagharibi sana. Watu wa mjini tunaishi maisha feki, yani ufeki kila kitu, na ndio maana magonjwa pia ni mengi sana kwa watu wa mjini.
Magonjwa ni mengi kwa watu wa mjini. Tutarudi pia hapo. Habari za asubuhi.
Bwana, salama salama kabisa.
Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Ongea na Mvula Mwina kutoka pande za maili 2 hapa Dodoma.
Tupo na Dr. Mathew hapa. Una swali lolote kwake?
Bwana, swali langu kwa hapo daktari ni kwamba najiuliza kwa nini homa ya mafua sasa hivi na kikohozi imekuwa ndo tatizo common sana kwa watu, yani kwa taifa letu kwa sasa hivi. Sijajua kwa sababu gani, nauliza sababu. Maana imekuwa ni homa ya mara kwa mara. Sasa labda kuna sababu gani inayosababisha hiyo homa inakuwa haiishi, kwamba mtu anaumwa leo tena anaumwa kesho, anapona, baada tena wiki mbili tena inarudi tena.
Nadhani huyu amechelewa, lakini pia hapo baadaye pia tutalizungumzia namna ya kwenda.
Sawa. Tutazungumzia hilo.
Aendelee kusikiliza tu Amka Tofauti ya 92.
Anasema shida ni jina tu linatisha COVID, lakini ugonjwa wa miaka mingi. Hajasema anaitwa nani huyu.